Tukisema antagonistic, maana yake yanapingana. Mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu yanapingana. Kwa mwanadamu, ili upate, tunasema pambana, lundika, pambana, kusanya, pambana uwe navyo vingi, usitoe toe hovyo. Ndio watakwambia inspirational speaker, ukitaka kuwa navyo vingi sevu, usimsaidie mtu kabla hujasimama. Watakwambia kwamba usiambatane na watu ambao hawakuongezei chochote kwenye maisha. Hao ni watu, ni mawazo ya kibinadamu, lakini mawazo ya Mungu yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake nini? Watu walio gizani wao unawaendea na nuru. Sema amina, haleluya. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya kibinadamu. Wakati wanadamu wanasema kusanya, urundike, uwe navyo vingi, yeye Bwana anasema toa, na heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya! Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Na mawazo ya Mungu ukitembea nayo, maisha yako hayatabaki hapo yalipo. Maisha yako yamekwama hapo yalipo kwa sababu umewaza kibinadamu, na ukiwaza kibinadamu mawazo yanagonga ukuta, mawazo yanafika mahali yanafika mwisho, kwa sababu umewaza kibinadamu. Umewaza kibinadamu, umekaa hapo miaka 5 umemaliza chuo kikuu, miaka 5 umemaliza chuo, umekaa hapo unawaza mawazo ya kibinadamu, unasema sina ndugu, unasema sina refari. Laiti ungelijua ya kwamba unaye baba yako aliye juu mbinguni, ambaye huyo ni zaidi ya refari, ungewaza mawazo ya namna hiyo kwamba Yusufu alipoenda katika nchi ya ugeni, Danieli alipoenda Babeli, alionekana mara 10 bora kuliko Wakalidayo.